Hujambo na karibu kwenye The Document ya Swahili Times. Jina langu ni Doreen na leo nazungumza na wale watu ambao wanapatwa na hali ya kutembea huku wakiwa wamelala. Kutembea ukiwa umelala ama sleepwalking ni hali ambayo mtu anaendelea kufanya shughuli kama anazofanya akiwa macho, lakini akiwa usingizini. Hali hii pia huitwa somnambulism kwa lugha ya kitaalam na mara nyingi hutokea ndani ya saa 1 hadi masaa 2 baada ya kulala. Wakati wa kipindi cha kulala, unaweza kuketi, kutembea huku na huku na hata kufanya shughuli za kawaida wakati wote ukiwa umelala na macho yako yakiwa yamefunguliwa, lakini kwa kweli bado uko katika hali ya usingizi mzito. Ni nini hasa husababisha hali hii? Mara nyingi zaidi hutokea kwa watoto kuliko watu wazima. Kutembea usingizini mara nyingi huzidi miaka ya ujana, lakini siyo kila mtu anaacha kutembea akiwa amelala mara tu anapokuwa mtu mzima. Ingawa ni nadra sana, watu wengine wanaweza kuanza kutembea katika miaka yao ya utu uzima. Imagine. Inawezekana pia kwamba ulirithi tabia hiyo iliyopo katika familia yenu. Unaweza kujiuliza hali hii inaweza kusababishwa na nini? Hali hii inaweza kusababishwa na mawazo, kukosa usingizi wa kutosha, magonjwa yanayosababisha homa hasa kwa watoto, matatizo ya kupumua na matumizi ya dawa za usingizi. Watu ambao wanapatwa na hali hii kwa kawaida huwa hawajibu unapojaribu kupata usikivu wao. Kulingana na wataalamu wa usingizi, watu wanaotembea wakiwa usingizini wanaweza pia kushiriki katika shughuli nyingine wanapokuwa katika hali yao ya kulala, ikiwa ni pamoja na kula, kuongea, kuendesha, kupika, kujisaidia na hata kuondoka nyumbani. Katika utafiti mmoja, chanzo kilichoaminika kilichohusishwa wagonjwa 100 walio na historia ya kutembea wakiwa wamelala mara kwa mara, asilimia 57.9 walikuwa wamejeruhiwa au walimjeruhi mtu mwingine wakati wametokewa na hali hiyo. Je, hali hii inatibika? Watoto wengi hukua na kufikia umri wa ujana bila kuhitaji matibabu. Hata hivyo, ikiwa usingizi wako haukuanza hadi ulipokuwa mtu mzima, unaweza kuongea na daktari wako ili kuzuia hali ambazo zinaweza kukuzuia kusababisha wewe kupatwa na hali hiyo. Ikiwa unapatwa na hali hiyo mara kwa mara au ikiwa kutembea kwako kunasababisha matatizo na utendaji wako wa kila siku au mahusiano yako, ni wazo zuri kuzungumza na daktari. Je, ulishawahi kupatwa na hali hii pia? Mimi naitwa Doreen, usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa Swahili Times.